Asifiwe.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
For this is a day in which the Lord has made.
Yes.
Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah.
Hallelujah. Asante Yesu.
God is truly a good God.
Mungu ni Mungu mwema sana.
I am Elder Cosman Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah, where Jesus is Lord.
Ambapo Yesu ni Bwana.
I think you need to get a little adjustment on my head. I look like I...
I'm cutting your hair, giving you a haircut.
Oh, there you go. There you go. Yes. Hallelujah. The joy of the Lord is our strength.
Amen.
And we just want to come to encourage you today in the Lord, in your walk with the Lord.
Tunakuja kuwapa watu wa Mungu moyo unapotembea na Bwana.
Hallelujah. That you not only walk in strength and in power, but that you walk in His word.
Tembee kwa nguvu na mamlaka, utembee pia katika neno lake.
For the Lord said He sent His word that you be healed.
Bwana alishasema anatumia neno lake ili atuponye.
His word will be a lamp, hallelujah, a light unto your path and a lamp unto your feet.
Neno lake ni nuru katika njia yetu na mwangaza katika safari yetu.
Amen, amen. Hallelujah.
Haleluya.
Today's lesson, titled to our lesson today,
Somo letu la leo,
Put Them in Remembrance.
yaani wakumbushe, weka katika kumbukumbu, Wakumbushe
Put them in remembrance. Amen. Remembrance of what? That God is good.
wakumbushe nini? Kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye rehema.
God is merciful. Hallelujah.
Haleluya.
He's a God of our salvation.
Ni Mungu wa wokovu wetu.
Hallelujah. Amen.
Amen.
And that God is able to do exceedingly and abundantly above all we can ask or think.
Kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi kuliko tunavyoweza kudhania.
Amen. Put them in remembrance.
Hebu wakumbushe.
Amen.
Amen.
That he said that I am that I am.
Alisema yeye ndiye yeye aliyeko, yeye aliyeko, yeye ndiye aliyeko aliyeko.
I am. What is he? He's God.
Alisema yeye ni nani? Mungu.
All by himself.
Yeye peke yake, hakuna anayefananishwa naye.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Put them in remembrance.
Wakumbushe.
Put my people in remembrance.
Hebu wakumbushe watu wangu.
He said we'll be good ministers of Jesus Christ if we put them in remembrance.
Yaani tutakuwa ni watumishi wema wa Bwana ikiwa tukiwakumbusha mambo yanahusiana na mambo ya ndoa, unachokula, kwa sababu unachokula yote Bwana ameumba vyote kwa ajili tule.
Those things concerning marriage, those things concerning what you eat. Because what you eat, God said all things that he maketh is eat. Amen. In the New Testament of his blood, everything is good.
Katika Agano Jipya la kwake alilotuachia mambo yote mema
And it's made clean by the word of God in prayer.
yametakaswa na neno la Mungu na maombi.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
All right. Now I'm not a half a man, I'm whole.
Kama alikuwa amemkata, mtusamehe wapendwa.
Let's go to the word of God.
Tena kwenye neno la Mungu.
Amen.
Amen.
1 Timothy 3:16.
Timotheo 1:3-16.
1 Timothy 3:16.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari 16.
And could you read that, please?
Nitasoma katika jina la Bwana. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh.
Yes.
Amen. God took on, hallelujah, he took on the form of a man and he came down here in flesh. Hallelujah.
Hallelujah.
And he said he dwelled among us in flesh.
Yes.
Hallelujah. God manifest in the flesh.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Justified in the spirit. Amen.
Yaani Bwana alionekana katika mwili alafu akadhihirishwa katika utukufu.
Amen.
Amen.
Justified in the spirit. His word, the spirit and his life.
Neno lake ni roho na ni uhai, ni uzima.
Amen. Hallelujah. He left his Holy Spirit. He left the Holy Ghost. Hallelujah. That we would have a right to the tree of life.
Alituachia Roho Mtakatifu tupate.
Hallelujah. He sacrificed his life for our liberty.
Haleluya.
Amen.
Akatoa yani maisha yake kwa ajili ya uhai wetu sisi,
Justified in the spirit that he is God.
kwamba yani ikadhihirika kwamba yeye ni Mungu.
Amen.
Amen.
Seen among angels. Amen.
Yani akionekana katikati ya malaika,
Amen. Whether, hallelujah, whether it was in heaven, hallelujah, as we was before the congregation of angels, hallelujah, the sons of men, amen.
kama ni katika kusanyiko la Malaika,
Hallelujah. Those angels that will congregate in heaven or whether on earth.
wale malaika waliokusanyika mbinguni au duniani.
Amen. Amen. When he was in the wilderness, how they came and ministered unto him after his confrontation with the devil, with Satan, to strengthen him, even to the death of the cross when he was in the tomb and he had risen, and the angels were there and told him he has risen.
Amen. Alipokuwa nyikani, wakaja wakamhudumia wakati baada ya kushawishiwa na shetani kumtia nguvu.
He's not here.
Hata baada ya kifo chake alipofufuka, malaika walikuja kumshuhudia kwamba hayuko tena katika mauti.
Why? Amen. Why seek the living, hallelujah, the living among the dead?
Kwa nini tunamtafuta aliye hai katika waliokuwa wafu, yani makaburini?
He's not here. He's risen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Where he, hallelujah, where he said, preach unto the Gentiles.
Akasema wahubirie mataifa, imeandikwa katika neno la Mungu, wote wafundishwe na Mungu.
For it's written in the word of God that all should be taught of God. Amen.
Amen.
And he went into the synagogue and he taught the word. He preached the word. He expounded on the word. He said, thus says the Lord.
Tunaona alienda sinagogi akafundisha neno, akahubiri neno.
Amen. Whether it was in the synagogue or in the wilderness, the people followed him.
Haijalishi kama ni kwenye sinagogi au nyikani, watu walimfuata.
And the scriptures say he taught the people.
Maandiko anasema alifundisha watu, alifundisha wanafunzi wake, wafuasi wake, aliwafundisha mataifa.
He taught his disciples. He taught the Gentiles. Believed on in the world.
Msiamini ulimwengu.
Amen. And people believed on him because why? God has a spirit of truth. Amen.
Watu walimwamini kwa sababu Mungu ana roho wa kweli.
God stood on the word of God.
Alikuwa amesimamia neno la Mungu.
And people were persuaded that he was not only a prophet of God, but hallelujah, he was God manifesting, for he is God.
Watu walishawishika kwamba yeye ni Mungu, ni mwana wa Mungu, ni Mungu,
Amen. Through signs and wonders and miracles
kupitia miujiza na dalili, ishara na kuhubiri kwake neno la Mungu.
and the preaching of the word. Hallelujah. People believed on him in the world.
Watu walimwamini neno na wakaamini neno, wakamwamini na yeye.
He was received up in glory. Amen.
Ndipo akatwaliwa kwenda mbinguni baada ya kusulubiwa.
After his crucifixion. Amen.
Amen.
Hallelujah. And where he sit and where he resided at the right hand of God the Father.
Ambapo anakaa katika upande wa kuume kwa Mungu Baba.
Amen. Let's go to Malachi 13.
Amen.
And the reason why I say that is I want you to remember the sacrifice of Calvary.
Na amesema hivyo kwa sababu anataka ukumbuke ile sadaka aliyoitoa Kalvari,
How Jesus shed his precious blood for the sins of the world, your sins and mine, that we will have a right to the tree of life, and that God will have fellowship with his people.
alipomwaga damu yake ya thamani kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu, ili tuwe na haki kwa mti wa uzima. Mungu awe na ushirika na watu wake.
He made a way, hallelujah, through his precious blood, the sacrifice of his blood.
Alitengeneza njia. Kupitia damu yake ya thamani.
Because without the shedding of blood, there's no remission taken away of sin.
Bila kumwagwa damu hakuna ondoleo la dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let's go to Malachi,
Tutaenda Malaki 3
3rd chapter, verse 16 and 17.
sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Nitasoma katika jina la Bwana.
Okay, read 16 first, please.
Ndipo wale 16 kwanza. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Thank you, Lord. Then they that fear the Lord spoke often one to another, and the Lord hearkened. The Lord heard.
Yes. Aliwasikia, Bwana aliwasikia.
Hallelujah. And heard it. He hearkened, he turned, and he heard what you were saying about him.
Aliwasikia walichokuwa wanasema kuhusu yeye.
And a book of remembrance was written before him for them that fear the Lord and that thought upon his name.
Yep. Kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele. Amina.
There's a book of remembrance to those that love the Lord.
Kuna kitabu cha ukumbusho kwa wale wanaompenda Bwana.
God wants me to put it in remembrance that for you to testify of his goodness.
Bwana anataka tukumbushane kwamba tushuhudie wema wake.
He's going to hearken. He's going to turn to you
Atasikiliza, atakugeukia, atakusikiliza
for your testimony of his loving kindness and tender mercy.
unaposhuhudia wema wake na rehema zake.
God say, I hear you.
Mungu alisema namsikia, namsikia, namsikia.
Huh? Amen. We created in his image.
Amen.
God got ears.
Tumeumbwa kwa mfano wake.
God got eyes.
Mungu ana masikio, ana macho.
Amen.
Haleluya.
He will turn to you. He will hear you.
Atageuka, atakusikiliza na ataandika katika kitabu chake cha kumbukumbu kwamba huyu ni mwenye shukurani,
And he will write you in his book. He remember your testimony of lifting him up and giving him glory.
tunavyomuinua na kumpa sifa na utukufu.
Amen.
Haleluya. Haijalishi hali yetu.
Amen. Let everything that have breath praise the Lord.
Kila kitu tumeambiwa kilichokuwa na pumzi Akimsifu Bwana, akimpe Bwana utukufu kwa mambo mema aliyofanya,
and give God the glory for the great things he's done. Amen. Not just for me or you, but the great things he's done in our lives.
sio tu kwa mimi na wewe, bali mambo mema aliyofanya katika maisha yetu.
The songwriter said, when I think of the goodness of Jesus
Kuna mwimbaji amesema, nikifikiria wema wa Yesu na yote aliyonifanyia, nafsi yangu inasema haleluya.
and all that he's done for me, my soul cries, hallelujah. Amen. Your soul should cry, hallelujah.
Nafsi yako inapaswa iseme haleluya.
Thank you, Lord. Always have a praise for God.
Muda wote uwe na sifa kwa ajili ya Bwana, uwe na shukrani katika yote, mshukuru.
Always be thankful. In all things give thanks, for it's the will of God concerning us all.
Ni mapenzi ya Mungu kuhusiana na sisi, usiangalie hali.
Hallelujah. God wants me to put you in remembrance of these things. Sometimes we forget.
Bwana anataka tukumbushane. Saa ingine tunasahau.
The Bible says at least we let these things slip.
Biblia inasema isije tukaacha mambo haya yakatupita yakasahaulika.
Amen. We can let things slip. We can forget.
Tunaweza tukasahau wema wa Bwana.
God bring us out of trouble, something that we lost sleep over, something that we didn't eat.
Bwana anatutoa kwenye matatizo, kitu ambacho tumekosa usingizi, mawazo mengi, tunaacha kula, tunakuwa na wasiwasi,
We stopped eating, we worried, being dismayed. But as soon as God bring us out, it's just like it never happened.
lakini akituvusha tunakuwa kama vile, yani tunakuwa kama hatukupitia kipindi kigumu hivyo.
But some forget real quick.
Wengine wanasahau haraka sana.
Don't be like those 10 lepers that God healed in the Bible.
Usiwe kama wale wakoma 10 ambao Bwana aliwaponya.
And they all went away, but one came back to give God glory.
Wote walienda zao, mmoja tu ndio alirudi kushukuru, kusahau.
He did not forget. And God said, what?
Mungu akasema, yaani mmoja tu ndio amerudi kuleta sifa na utukufu, yule alipokea baraka.
Only one come back to give glory and to give praise? But he received a blessing, I believe. I perceive. The Bible didn't say it.
Anaamini. Biblia hakusema chochote, ila yeye kama mtumishi wa Mungu anaamini alipokea baraka yake tofauti.
But because he came back to give God glory, huh?
Amen.
I believe God. I believe he left there a saved man.
Na muamini Mungu. Alitoka pale mtu aliyeokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. God is good to all.
Mungu ni mwema kwa wote.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Malachi, the 17th verse. Read that.
Mstari wa 17 unasema
And I want to also say with the 16th verse, he write not just those that testify of his goodness to turn to you, to hear you, but those that fear the Lord
tena 16, ngoja niongezee. Anaandikia sio wale wanaoshuhudia yeye kusikia kusifia, bali wale pia wanaomhofia Bwana, wanaomheshimu Bwana
and have thoughts upon his name.
na wanawaza, wanatafakari neno lake.
The scriptures say that fear the Lord and have thought upon his name.
Andiko linasema wanaogopa Bwana na wanamheshimu jina lake.
Amen. Keeping Jesus on your mind.
Mweke Yesu kwenye fahamu wako.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Bwana.
Lord, can I have? Lord, may I have?
Bwana, naweza kupata hili tafadhali, naweza kupata hii, ukanitendea hili, ongoza hatua zangu.
Lord, order my steps. Direct my way. Amen.
Amen.
That's what makes us Christian.
Ndicho nafanya tunakuwa ni Wakristo.
Hallelujah.
Haleluya.
17, please.
17. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye.
And they shall be mine, says the Lord of hosts.
Amen.
In that day when I make up my jewels, and I will spread them as a man spread his own son that serveth him.
Amen.
Amen. We are precious jewels in Zion.
Sisi ni yani na hazina za thamani sana katika Sayuni.
We are precious in the sight of God.
Tuna thamani mbele za Bwana.
Precious is the death of his saints.
Yaani kifo cha mtakatifu ni cha thamani sana.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Being of a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, to show forth the praises of a living God.
Ukiwa mzaliwa wa uzao wa kifalme, taifa takatifu, watu tofauti, kuonesha sifa za Mungu aliye hai.
Oh, hallelujah. Give him praise.
Mpe sifa na utukufu.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
I just want to put this in your remembrance, God said.
Anataka tukumbushane. Bwana anasema kumbuke kwamba Mungu ni mwema, rehema zake ni za milele.
I want you to remember that God is good and his mercy endure forever. Amen.
Amen.
So to hallelujah, it says here in the scriptures that you shall be his.
Kwamba tutakuwa wa kwake.
Amen.
Amen.
Yeah, as a father, hallelujah, serves his son, give unto his son.
Kama baba anampa mwanawe,
He is who we call, we have Abba, Father. We call unto him, amen, to provide our every need.
ndicho tunamwita Abba Father. Amen. Kukutana na mahitaji yetu yote yale.
Hallelujah.
Haleluya.
Read 18, please.
18 inasema, ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Then shall ye return and discern between righteousness and wicked, the wicked, Between him that serveth God and him that serveth him not.
Yes.
Amen.
Amen.
You're going to return to God.
Tarudi kwa Mungu.
Amen. You're going to discern.
Amen.
You're going to remember what is right and what is wrong, what is righteous and what is wicked, what is bad.
Takumbuka nini chema na nini cha uovu, chenye haki na kibaya.
Amen.
Amen.
Between the God that you serve, the things that he requires of you, and the things that the enemy, the devil, will hinder you from.
Kati ya vitu ambavyo Mungu anataka utende na vitu ambavyo adui atakukwamisha.
Amen.
Amen.
We want to trust in the Lord and do good.
Tunataka tumwamini Bwana na kutenda mema, kuishi katika nchi
So shall you dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
na tuweze kutoshelezwa.
Amen. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart.
Hiyo ni Zaburi 37 kama sikosei. Jifurahishe katika Bwana na atakupa haja ya moyo wako.
Amen. Learn to wait, not on yourself, but on the Lord.
Jifunze kusubiria Bwana.
Thank you, Jesus.
Amen.
Philippians 4 and 8.
Taenda Wafilipi 4.
Philippians 4, 8 and 9. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Okay. I shall read in the name
Yes, I'd like you to read 8 and 9, please. Philippians 4, verse 8 and verse 9.
katika jina la Bwana. Tasoma katika jina la Bwana. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Amen.
Amen.
For those that are speaking Swahili, I need you to be a little more louder with the scriptures so they know where to go to read.
Amina.
So Philippians 4, verse 8 and 9, and it says, finally, brethren, whatsoever things that are true, whatsoever things that are honest.
Anasema niongeze sauti kidogo. Amen. Yes.
These are things that God wants us to put you in remembrance of.
Haya ni mambo ambayo Bwana anataka tukumbushane katika mambo ambayo ni kweli, ya haki, ya ukweli, mambo ya haki, ya staha, masafi,
On things that are true, on things that are honest, things that are just, things that are pure or clean. Amen. And whatsoever things that are lovely.
yenye kupendeza.
Amen.
Amen.
Those things that are right. Amen.
Yenye sifa njema,
Whatsoever things that are of a good report.
yenye wema wowote.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody received the Holy Ghost today.
Sifa nzuri yote. Mmoja, kuna mtu amepokea Roho Mtakatifu leo, hiyo ni taarifa njema.
That's a good report. Repenting of their sins and been baptized in Jesus' name for the remission of their sins and received the Holy Ghost. That's a good report.
Aliye tubu akabatizwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi na akapokea Roho Mtakatifu, ni taarifa njema.
A preacher, a man of God, a pastor, preaching the word of God. Hallelujah. And sound doctrine. Amen. Using sound doctrine. Amen. Winning souls for the Lord. That's a good report.
Mtumishi wa Mungu anayehubiri injili ya kweli, hiyo ni taarifa njema.
Amen. Somebody have, hallelujah, have turned from their sins. Hallelujah.
Mtu ameondokana na dhambi zake
And picked up the word of God. Hallelujah.
kwa neno la Mungu.
And begin to put the word of God on their heart to live a clean life in Jesus.
Haleluya.
That's a good report.
Ameanza kutumia neno la Mungu kubadilisha maisha yake, hiyo ni taarifa njema.
Hallelujah. If there be any virtue, any healing, amen.
Na tunazipata. Uponyaji wowote, amen.
Hallelujah. You're praying for somebody.
Unamwombea mtu fulani na wanaponywa, wanafunguliwa.
Hallelujah. And they're being healed. Because what you're doing, you're speaking life to them.
Unachosema, unazungumzia uhai juu yao, unazungumzia uzima juu yao, unawapa Yesu, unawapa uzima,
You're giving them Jesus. Hallelujah. You give them the word of God. You're giving them Jesus. You're giving them the New Testament. You're giving them Jesus.
unawapa Agano Jipya, unawapa Yesu.
Jesus said, my word is spirit and it is life.
Yesu alisema neno langu ni roho na ni uzima, uhai.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Help me, Jesus. In the name of Jesus.
Nisaidie Yesu, kwa jina la Yesu.
Put your hands on yourself.
Unajiwekea mkono mwenyewe kwa jina la Yesu, uponywe, ponywe katika jina la Yesu, utiwe nguvu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, be healed. In the name of Jesus, be strengthened. In the name of Jesus, I shall not die, but live to declare the glory of the Lord.
Sitakufa bali nitaishi kushuhudia wema wa Bwana katika jina la Yesu.
Not just to be able to put hands on others that they may be healed
Sio kuwekea mikono tu watu wengine waponywe, bali unajiwekea na wewe mwenyewe.
through the anointing that you carry of His Holy Spirit, But to be able to pray and lay hands on yourself.
Amen. Kuweza kujiwekea mkono wewe mwenyewe, hali yako ikabadilika.
Amen. Don't neglect yourself.
Usichoke.
You got to save yourself.
Inabidi ujiokoe, ujiokoe wewe mwenyewe kwanza pia.
Like on the day of Pentecost, he said, save yourself from this untoward generation.
Kama siku ya Pentekoste waliambiwa siku ya Pentekoste, jiokoe na kizazi hiki kiovu.
You could do all you can to help the next person, but when we go before the throne of God, I have to answer for myself.
Jitahidi kusaidia wengine, bali tukienda mbele ya kiti cha hukumu tutajibu kwa ajili yetu sisi wenyewe pia.
Evangelist Sims, my wife, Felicia, she have to answer before God for what she said and she done in her body.
Na mimi kama mke wake nitajibu kwa kile nilichofanya katika mwili wangu na maisha yangu.
We all have to go before the judgment seat of God and answer for what we said and what we done,
Tutaenda mbele ya kiti cha rehema na kujibu kwa mambo tuliyosema na tuliyotenda, mema au mabaya.
whether good or bad. Later on, I will prove it in the scripture.
Baadaye tutahakika katika maandiko.
Amen. But God wants you to think on these things which are honest, those things that are just, those things which are good, of a good report, those things of virtue.
Bwana anataka tutafakari mambo haya mema ambayo ya staha.
And if there be any praise, think on these things.
Ukiwa na sifa yoyote tuwazie hayo.
Amen. And if it be any praise, oh God, I thank you.
Sifa nzuri yoyote, Bwana nakusifu.
Amen.
Amen.
If God had done all these things for you,
Iwapo umefanya yote haya kwa ajili yetu,
these good things that he wants you to think about, you just got to say hallelujah.
yote anataka tutafakari. Useme tu haleluya, asante Yesu.
Amen.
Amen.
And those things which, hallelujah, you have both learned and received, hallelujah, and heard and seen in me, do.
Amen. Amen.
And God and the God of peace shall be with you. Those things that you heard from the men and women of God,
Mambo ambayo tumeyasikia kutoka kwa watumishi wa Mungu
and that you received the engrafted word of God, of life, amen.
tukayapokee, maneno ya uzima
And that you heard with your ear, amen.
umeyasikia kwa masikio yako.
Because faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Amen. Imani inakuja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu.
And those things that which you see in us, and what you see in the men and women of God, amen.
Mambo ambayo umeyaona kwetu, umeyaona kwa watumishi wengine wa Mungu wa kweli,
And allowing your and seeing their light shine, amen.
ukiona nuru yao iking'aa
As men and women of God, being saved, hallelujah.
kama watumishi wa Mungu wakiwa wameokolewa. Haleluya.
Do it.
Tenda hayo
And God and will be with you.
na Bwana atakuwa na wewe.
Apostle Paul says, follow me as I follow Christ.
Mtumishi Paulo alisema nifuate mimi jinsi ninavyofuata Kristo.
Amen. This concludes part one of our lesson.
Amen. Hapa tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo letu.
Put them in remembrance.
Hebu weka katika kumbukumbu zao,
Put God's people in remembrance of me.
wakumbushe watu wa Mungu kuhusu mimi, Bwana asema.
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah.